Mkomba Chepa ni mwenyekiti wa DACOREMA, Dar es Salaam and Coast Region Miners Association. Leo hii tulikuwa na kikao cha kamati tendaji cha mikoa hii miwili, Dar es Salaam na Pwani. Na lengo la kamati tendaji hii ni kurudi kwa mrejesho wa vikao vilivyofanyika Dodoma vya shirikisho letu la FEMATA, na pia kuja kuangalia bajeti ya wizara. Bajeti yetu imepita kule Dodoma, lakini lazima tuishushe hapa chini na kuiangalia vipaumbele. Tuliangalia vile vipaumbele 29 za Wizara ya Madini kupitia waziri wetu. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli amefungua hii fursa ya sekta madini, na hivi unavyotuona tuko sasa kama kikosi kazi cha DACOREMA kwa kuhakikisha kwamba ile slogan ya Wizara ya Madini na taifa letu la madini ni maisha na utajiri tunaenda kuitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo tumejipanga kama timu, tumejipanga kama kamati tendaji, tutaenda kukaa tena na halmashauri kuu tuhakikishe sasa hii slogan ya madini ni maisha na utajiri inaenda sasa kufanyiwa kazi toka ngazi ya familia mpaka kitaifa. Kwa hiyo tuko tumejipanga, timu yetu iko vizuri, na tulikuwa na RMO na watu wengine hapa wa wizara na idara mbalimbali za madini tukijadili hiyo budget, sisi tunatakiwa tuchangie mchango gani, na tulichoona hasa kunahitaji fungu kubwa litumike sana kwetu kwenye extension service kuhakikisha tunawafikia hao watu, tunawaelimisha, hasa madini yetu ya huku mengi ya asilimia 80 ni madini ya ujenzi na madini ya viwandani, na hiyo ndo tunaokwenda sasa kufanya impartation kwa watu wengi, tukisimama na hao DAMIFO, DACOREMA Mineral Foundation Team ambao wako kwenye vyuo vikuu. Tulikuwa nao wawakilishi wao, viongozi wao leo, na tumejadili kwa kina mengi. Tutaenda kufanya utekelezaji na tutapeleka wizarani ili waone nini tunataka kukifanya sisi DACOREMA kupitia FEMATA na STAMICO. Tunaanza kuanzia leo kwa sababu tumepanga mikakati mingi ya uelimishaji watu. Tutakwenda na sinema vijijini. Kuna programu ya DACOREMA inaitwa DACOREMA Sinema Vijijini. Tutakwenda vijiji vyote, kata zote, wilaya zote, mikoa yote kuhakikisha tuna waziri wetu anapotamka madini ni maisha na utajiri ni nini, madini ni nini, ili uchimbe madini unatakiwa uweje, uuze madini unatakiwa ufanye nini, kwa sababu ili watu kuwatoa uoga wawekeze kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo tuna mikakati mingi tunakwenda nayo.
Majina naitwa Michael Swedi Mwalupindi, ni mwenyekiti wa bodi ya DACOREMA, chama cha wachimbaji madini kanda ya Pwani na Dar es Salaam. Leo tulikutana hapa kamati ya bodi ya watendaji wa bodi kujadili bajeti ambayo imetengenezwa na wizara ya mwaka 2024 2025. Cha vipaumbele ambavyo wizara imeweka kwa bajeti ya mwaka huu ili kuweza kutambua sisi kama DACOREMA katika bajeti hiyo ni vipaumbele gani ambavyo vinatuhusu kama wachimbaji wa madini kanda ya Pwani na Dar es Salaam, ili tuweze kuvijadili na kuweza kuviwasilisha kuomba bajeti na kuomba serikali kuweza kutusaidia. Kifupi bajeti na vipaumbele vya serikali kama wizara ni vingi sana, lakini sisi kama DACOREMA kuna vipaumbele ambavyo vya kwetu kama wachimbaji wa kanda ya Pwani na Dar es Salaam ambavyo tumeweza kuviainisha kwa upande wa kwetu sisi hapa. Maana bajeti inachukua nchi nzima kulingana na mikoa tofauti na wachimbaji tofauti tofauti, lakini tumeweza sisi kuchambua vile vinavyotuhusu kama DACOREMA kwa upande wa kwetu kanda ya Pwani na Dar es Salaam. Katika baadhi ya vipengele ambavyo viko ndani ya ile ambavyo tunaona vinatuhusu, vipo kama vipaumbele vya masoko, uboreshaji wa masoko ya madini na kuanzishwa kwa madini, uchimbaji wa madini mikakati ya serikali na kuboresha baadhi ya maabara kwa ajili ya upimaji wa madini ya madini mbalimbali.
Profesa Samuel Wangwe ni mjumbe wa kamati tendaji ya DACOREMA. Sisi tulikuwa hapa, nia kubwa tuliyotuleta hapa ni kuangalia yale ambayo yametambuliwa na rais. Kwanza sio rais, rais na waziri Mavunde.
Madini 2030. Madini ni maisha na utajiri, na sisi tuko tumeanza mdogo mdogo, lakini nia yetu ni hiyo. Tungependa kuona jinsi ambavyo serikali inaweza ikatuwezesha na kuwekea mazingira ambayo yatafanya tukue, tuwe kutoka wadogo kwenda wakubwa, kwa sababu kwanza madini ni ya madini hasa ya viwanda yanatiliwa mkazo sana. Sasa tungependa kuona uongezaji wa thamani ya madini, sio yale raw peke yake, lakini tuanze kuingia kwenye viwanda. Hilo swala tungependa kuliona, lakini vile vile kuna masuala ya quality, ubora. Sasa maabara yatusaidia sana kupima ubora ili tunachokizalisha kiweze kuendana vizuri na viwanda, kiweze kuendana vizuri na mauzo ya nje. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio tumeyazungumza, na sasa hiyo bajeti ikishapita, tutakaa chini sasa tutengeneze action plan, mpango kazi ambao utaendana na yale ambayo waziri atakuwa ameyainisha kwenye speech yake.
Mwanahamisi Mohamed Kazumari ni mjumbe kutoka kamati tendaji DACOREMA, pia ni mwakilishi wa wanawake wachimbaji wadogo kutoka wilaya ya Kigamboni. Tumekuja kwenye kikao leo cha kamati tendaji ambacho kinahusiana na mambo ya madini. Pia ni mjumbe katika chama cha wachimbaji wanafunzi wa vyuo DAMIFO. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kwamba hatujapata elimu sahihi ya masuala ya uchimbaji madini. Pia tunaomba serikali kama inawezekana kutupatia sehemu za uchimbaji watupatie, pia watupe na mitaji na vifaa ambavyo vinatumika kwenye uchimbaji ili vituinue kama sisi wanafunzi wa kutoka vyuoni na watoto wa kike pia.